Wakazi wa kata ya Iganzo, mtaa wa Nkuyu, leo wamepokea msaada wa fedha na mchele kutoka kwa Tulia Trust, taasisi inayomwakilisha mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson. Akizungumza wakati wa tukio hilo, Bi Farida Juma, mwakilishi wa Tulia Trust, amesema kwamba msaada huo ni sehemu ya motisha ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya kwa kaya zisizojiweza ndani ya jiji la Mbeya.
Kwa majina naitwa Farida Juma, natokea taasisi ya Tulia Trust. Leo tumekuja kata ya Iganzo, tumetumwa na mheshimiwa mbunge wetu wa Mbeya mjini kwa ajili ya kaya ambazo kidogo hazijiwezi, anawapa kidogo motisha kwa ajili ya sikukuu ya Krismasi pamoja na mwaka mpya. Kwa hiyo tumewaletea mchele pamoja na kaela kidogo kamboga. Hii ni upendo wa mbunge wetu wa Mbeya mjini, vile anavyoweza kuishi na wananchi wake vizuri na anavyoweza kuishi nao yeye, anavyojua kuishi nao, kwa sababu hakuna mbunge kama yeye, na ndio yeye ndio tunayemtegemea Mbeya mjini, na ndio tumaini letu Mbeya mjini.
Bi Farida amewasihi wakazi wa Mbeya mjini waendelee kumwamini Dr. Tulia. Ameeleza kuwa motisha hiyo imetolewa katika kata zote 36 za jiji la Mbeya, lengo ikiwa ni kuwasaidia wananchi wenye uhitaji mkubwa.
Wito wangu mimi kwa wananchi waendelee kumwamini Dr. Tulia, kwa sababu Dr. Tulia hakuna kama yeye. Kwa hiyo tuendelee kumwamini, na vile vile hata wananchi kipindi nimeongea nao hapa wanasema 2025 mwakani kura zote ni za kwake, kwa sababu wanavyoishi nao wao ndio wanaojua vizuri kuishi naye yeye. Tumepeleka kata zote 36 za Mbeya mjini, yani unavyotukuta hapa. Sio kusema tumefanya tu kata Iganzo, hapana. Tuna kata 36 kwenye jimbo letu na tumepita kila kata. Na kila kata kuna idadi yake, wengine 200, wengine 300, wengine 100 ngapi, kutokana na wingi wa wahitaji kwenye kata husika.
Katika mtaa wa Nkuyu, mwenyekiti wa mtaa huo Comrade Andrew Eliud Mwakarobo Jr. amekabidhi msaada huo kwa zaidi ya watu 180 wenye kaya zisizojiweza.
Umepokea sadaka kutoka kwa kiongozi wetu, mbunge wetu Dr. Tulia Ackson Mwansasu, ikiwa ni maana ya kuwashika salamu za asante wananchi wake wote wanaoshirikiana nao. Leo tumepokea mchele ambao tulikuwa tunauhudumia hapa takriban kilo za kutosha kwa wananchi zaidi ya 180, lakini pia vile vile ameweza kuwashukuru kwa kiasi cha pesa shilingi kwenda kuwasaidia mahitaji kwenye haya maandalizi ya sikukuu. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba ni mbunge wa watu anayejali maslahi ya watu na anawekeza kwa watu. Hivyo basi naomba kwa niaba ya wananchi tutoe shukrani za dhati kwa dokta wetu kwa kuendelea kutukumbuka, lakini hii iwe pia sababu ya kuendelea kumpa moyo kwamba anachokifanya kinafika kwa wananchi na walengwa wanashukuru sana. Hivyo Mungu azidi kumkarimia zaidi na zaidi kwenye kile anachokipata akirudishe kwa jamii yake. Asante sana.
Wananchi waliofaidika na msaada huo wameonyesha furaha yao ya kutoa shukran kwa upendo mkubwa waliopokea kutoka kwa mbunge wao.
Mimi naitwa Leonard Sanga. Naitwa Leonard Sanga Gibuma. Na washukuru kwa matendo mliyenifanyia, vitu nilivyovipata. Na washukuru na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Simon Yalwale. Ninashukuru sana kwa jambo kubwa ambalo ametufanyia mheshimiwa mbunge. Ni jambo moja kubwa sana. Hivyo basi tumuombee kila laheri kwa maisha mema ya kiuongozi, maisha ya kiongozi yaongezeke na maisha ya kawaida. Kwa kweli amefanya jambo kubwa sana. Mungu ambariki sana.
Endelee kuongea. Asante Tulia, tunashukuru kwa msaada wako ambao umetupatia. Tunashukuru. Kwa mfano mimi mume wangu anaumwa, lakini umeshanipatia msaada huu, utanisaidia katika maisha yetu. Asante, tunashukuru sana, ubarikiwe.
Kwa majina naitwa Frenki Mwananyeni Mlawizi. Tunapenda kutoa shukrani kubwa sana kwa sababu hiki ambacho tumekipata ni kitu kikubwa sana, na kwa namna hii imeonyesha ni upendo mkubwa na imeonyesha ni thamani kubwa katika kutujali wananchi wenye shida na wenye mambo na matatizo mbalimbali. Hivyo tunaomba zoezi hili liendelee, aendelee kumbariki Mungu na aendelee kutenda kazi ambayo ni faida kwa jamii na inayoleta matunda kama haya. Asante sana, tunamshukuru kwa yote ambayo ametufanyia kwa siku ya leo.
Sasa mtoto wangu, asante sana sana. Mimi simudonya mbwiga, alafu karibu hata sasa tukaona hapa tunashangilia kusema mtoto wetu asante. Hata Chochote tunatupa wewe sisi, asante sana. Tena karibu. Karibu, karibu mama, karibu.
Wakati tukio hilo likiendelea, Bi Farida amewahakikishia wananchi kuwa Tulia Trust itaendelea kushirikiana nao na kuwasaidia kila inapobidi, huku akitoa wito wa kuendelea kumuunga mkono Dr. Tulia Ackson kwa manufaa ya maendeleo endelevu ya Mbeya mjini. Yuda J, Nkuyu Yetu. Wakazi wa kata ya Iganzo, mtaa wa Nkuyu, leo wamepokea msaada wa fedha na mchele kutoka kwa Tulia Trust, taasisi inayomwakilisha mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson. Akizungumza wakati wa tukio hilo, Bi Farida Juma, mwakilishi wa Tulia Trust, amesema kwamba msaada huo ni sehemu ya motisha ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya kwa kaya zisizojiweza ndani ya jiji la Mbeya.
Kwa majina naitwa Farida Juma, natokea taasisi ya Tulia Trust. Leo tumekuja kata ya Iganzo, tumetumwa na mheshimiwa mbunge wetu wa Mbeya mjini kwa ajili ya kaya ambazo kidogo hazijiwezi, anawapa kidogo motisha kwa ajili ya sikukuu ya Krismasi pamoja na mwaka mpya. Kwa hiyo tumewaletea mchele pamoja na kaela kidogo kamboga. Hii ni upendo wa mbunge wetu wa Mbeya mjini, vile anavyoweza kuishi na wananchi wake vizuri na anavyoweza kuishi nao yeye, anavyojua kuishi nao, kwa sababu hakuna mbunge kama yeye, na ndio yeye ndio tunayemtegemea Mbeya mjini, na ndio tumaini letu Mbeya mjini.
Bi Farida amewasihi wakazi wa Mbeya mjini waendelee kumwamini Dr. Tulia. Ameeleza kuwa motisha hiyo imetolewa katika kata zote 36 za jiji la Mbeya, lengo ikiwa ni kuwasaidia wananchi wenye uhitaji mkubwa.
Wito wangu mimi kwa wananchi waendelee kumwamini Dr. Tulia, kwa sababu Dr. Tulia hakuna kama yeye. Kwa hiyo tuendelee kumwamini, na vile vile hata wananchi kipindi nimeongea nao hapo wanasema 2025 mwakani kura zote ni za kwake, kwa sababu wanavyoishi nao wao ndio wanaojua vizuri kuishi naye yeye. Tumepeleka kata zote 36 za Mbeya mjini, yani unavyotukuta hapa. Sio kusema tumefanya tu kata Iganzo, hapana. Tuna kata 36 kwenye jimbo letu na tumepita kila kata. Na kila kata kuna idadi yake, wengine 200, wengine 300, wengine 100 ngapi, kutokana na wingi wa wahitaji kwenye kata husika.
Katika mtaa wa Nkuyu, mwenyekiti wa mtaa huo Comrade Andrew Eliud Mwakarobo Jr. amekabidhi msaada huo kwa zaidi ya watu 180 wenye kaya zisizojiweza.
Umepokea sadaka kutoka kwa kiongozi wetu mbunge wetu Dr. Tulia Ackson Mwansasu, ikiwa ni maana ya kuwashika salamu za asante wananchi wake wote wanaoshirikiana nao. Leo tumepokea mchele ambao tulikuwa tunauhudumia hapa takribani kilo za kutosha kwa wananchi zaidi ya 180, lakini pia vile vile ameweza kuwashukuru kwa kiasi cha pesa shilingi kwenda kuwasaidia mahitaji kwenye haya maandalizi ya sikukuu. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba ni mbunge wa watu anayejali maslahi ya watu na anawekeza kwa watu. Hivyo basi naomba kwa niaba ya wananchi tutoe shukrani za dhati kwa dokta wetu kwa kuendelea kutukumbuka, lakini hii iwe pia sababu ya kuendelea kumpa moyo kwamba anachokifanya kinafika kwa wananchi na walengwa wanashukuru sana. Hivyo Mungu azidi kumkarimia zaidi na zaidi kwenye kile anachokipata akirudishe kwa jamii yake. Asante sana.
Wananchi waliofaidika na msaada huo wameonyesha furaha yao ya kutoa shukran kwa upendo mkubwa waliopokea kutoka kwa mbunge wao.
Mimi naitwa Leonard Sanga. Naitwa Leonard Sanga Gibuma. Na washukuru kwa matendo mliyenifanyia, vitu nilivyovipata. Na washukuru na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Simon Nyalwale. Ninashukuru sana kwa jambo kubwa ambalo ametufanyia mheshimiwa mbunge. Ni jambo moja kubwa sana. Hivyo basi tumuombee kila la heri kwa maisha mema ya kiuongozi, maisha ya kiongozi yaongezeke na maisha ya kawaida. Kwa kweli amefanya jambo kubwa sana. Mungu ambariki sana.
Endelee kuongea. Asante Tulia, tunashukuru kwa msaada wako ambao umetupatia. Tunashukuru. Kwa mfano mimi mume wangu anaumwa, lakini umeshanipatia msaada huu, utanisaidia katika maisha yetu. Asante, tunashukuru sana, ubarikiwe.
Kwa majina naitwa Frenki Mwananyene Mlawizi. Tunapenda kutoa shukrani kubwa sana kwa sababu hiki ambacho tumekipata ni kitu kikubwa sana, na kwa namna hii imeonyesha ni upendo mkubwa na imeonyesha ni thamani kubwa katika kutujali wananchi wenye shida na wenye mambo na matatizo mbalimbali. Hivyo tunaomba zoezi hili liendelee.
Aendelee kumbariki Mungu na aendelee kutenda kazi ambayo ni faida kwa jamii na inayoleta matunda kama haya. Asante sana, tunamshukuru kwa yote ambayo ametufanyia kwa siku ya leo.
Sasa mtoto wangu asante sana sana. Mimi simudonya Mbwiga, alafu karibu hata sasa tukaona hapa tunashangilia kusema mtoto wetu asante, hata chochote tunatupa wewe sisi asante sana. Tena karibu, karibu, karibu mama, karibu.
Wakati tukio hilo likiendelea, Bi Farida amewahakikishia wananchi kuwa Tulia Trust itaendelea kushirikiana nao na kuwasaidia kila inapobidi, huku akitoa wito wa kuendelea kumuunga mkono Dr. Tulia Ackson kwa manufaa ya maendeleo endelevu ya Mbeya mjini. Yuda J, Nkuyu Yetu.